Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, ni siku nzuri mpenzi mtazamaji hapa ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa tunakutana hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa ya Mkatavi TV, ambapo huwa nakuletea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tena kwamba leo ni Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, karibu sasa moja kwa moja katika vichwa vya habari vya magazeti yetu yaliyojiri hapa nchini kwetu Tanzania, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia kukamatwa kwa mchungaji wa KKKT kuibua sintofahamu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari, afu anakuambia binti wa kidato cha 6 abakwa anyongwa hadi kufa. Kupanda ghafla kwa bei ya vifaa vya ujenzi kwa zua mjadala. Afu nakwambia kujipiga selfie mara kwa mara maradhi mapya. Pia nakwambia Baba Nondo aipigia magoti serikali. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu pia hapa nakwambia polisi walioua mwaka 2012 Afrika Kusini wapandishwa kizimbani. Meya wa jiji la Dar es Salaam azungumzia kusifiwa sifiwa na Makonda. Umeona? Afu kwa juu hapa nakwambia mbunge Mtulia atoa hofu asema nipo fiti. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Katika kurasa za nyuma kuligeuza hapo anakuambia Mfaransa aifumua Simba Sport Club, Yanga ya aga ligi ya mabingwa yaifuta mechi yake na Simba. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma hizi hapo za michezo mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wenyewe anakuambia mchungaji KKKT ahojiwa na polisi, hisia za watu hisia za tawala juu ya matamshi yake. Swala hili sijalipata, ila ninachojua kwa sasa nipo chini ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo. Muulizeni mkuu wa wilaya ya Moshi Kipi Warioba. Alafu nakwambia RC Kilimanjaro ana Ngwira. Pia nakwambia utafiti maji ya kwenye chupa yana vipande vya plastiki. Alafu nakwambia maisha ya watu bilioni 2 yapo hatarini. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu juu anakuambia Makonda amtuma meya wa Dar kwa Mbowe. Alafu nakwambia Yusufu Manji andika barua. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza gazeti ile hapo la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma nakwambia Yanga yaangukia shirikisho ni baada ya kuaga ligi ya mabingwa ikitoa jasho Township Rollers. Ikitoa jasho Township Rollers. Alafu nakwambia Mourinho aionya bodi ya usajili Man United. Ukurasa wa 23 unaweza kukutana hii hapo habari ya Mourinho mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Habari Leo ili hapo anakuambia waombaji ajira mpya wateswa na vyeti. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia Samia awezesha bilioni 1.7 za ujenzi wa hospitali ya Muheza Tanga. Ukurasa wa pili pia inapatikana hiyo hapo habari, na kwenye picha hapo na unaweza kumuona huyo hapo makamu wa rais Mama Samia akiwa ameshikilia kitu fulani hapo mpenzi mtazamaji, katika uwezeshaji wapo wa bilioni 1.7 za ujenzi wa hospitali huko Muheza Tanga mpenzi mtazamaji. Alafu kwa juu hapo anakuambia kwamba wa miaka 14 ajisalimisha polisi kupinga kuozwa kwa mtu wa miaka 75. Pia nakwambia Wamasai warejesha shuleni waliokatishwa kwa mimba. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Ukigeuza kwa nyuma wanakuambia Yanga nje nje yaibukia kafu, Klopp aponda ratiba ligi kuu England. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma wa michezo. Nikamate hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia kifo cha Aquilina cha beba mazito. Ukurasa wa 4 unaweza ukaingia ukakutana hii hapo habari. Hapo anakuambia Nondo aweka mtegoni polisi. Awaweka mtegoni polisi. Pia nakwambia Rwanda waondoa zuio la dhamana msikitini. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari ya nchini Rwanda. Kama utakumbuka siku ya juzi au jana, mpenzi mtazamaji, tulikuripotia katika gazeti moja hapo aliandika kwamba nchini Kigali kule wamekatazwa Waislamu kufanya adhana. Sasa nadhani walipeleka hayo mashtaka mahakamani, lakini sasa wanakuambia Rwanda wameondoa zuio la dhamana, zuio la adhana msikitini. Unaona bwana. Kwa hiyo Wameondoa hilo zuio la adhana, mpenzi mtazamaji, msikitini. Pia anakuambia wanawake vijana kukopa bila riba. Pia anakuambia Profesa Mahalu arudishiwa hadhi ya ubalozi. Afu anakuambia tukutane shirikisho, mpenzi mtazamaji. Kwa chini hapa katika gazeti lako hili hapa la Tanzania Daima, ukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia tukutane shirikisho, afu anakuambia TFF waikimbia furaha ya Michael Wambura. Pia anakuambia kuwaona Ngorongoro VS Morogoro leo bure. Hilo ni gazeti la mchezo mpenzi mtazamaji, katika kurasa za nyuma kabisa la gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Nikamata gazeti jingine hili hapo la Mzalendo. Mzalendo wenyewe anakuambia vifo kupunguzwa. Afu anakuambia Bibi Kizee auawa Singida, madiwani Rombo wakumbwa na kashfa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ukiligeuza katika ukurasa za nyuma gazeti hili hapo la Mzalendo anakuambia Yanga yafa kiume. Pia anakuambia Kim Kardashian umtoi. Anakuambia Simba yafanyiwa kitu mbaya Misri. Ngorongoro twende kazini. Man City pamoja Man City no Messi. Afu anakuambia mume wa Selena wivu kibao. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mzalendo. Afu kwa pembeni hapo nakwambia Khadija Kopa afunguka. Afunguka nini mpenzi mtazamaji? Hebu ingia katika ukurasa wa 28, ukurasa wa 18 unaweza kukutana na habari hapo ya Khadija Kopa mpenzi mtazamaji, utajua alichokifunguka pale. Nikamate gazeti la michezo ile hapa la Dimba. Dimba nakwambia Waarabu kumbe weupe tu, Simba ya wabana mbavu wachekelea suluhu 0-0. Afu nakwambia Yanga yamliza kocha Roras. Afu nakwambia alinda heshima yake ugenini, refa wabeba. Botswana wachezaji 7 walimwa kadi za njano. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia rufaa ya Wambura ya kwama TFF. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hapo la Dimba nakwambia ni machozi, ni mchokozi. Ni mchokozi Klopp awatania mashabiki United, ataja mbinu ya kuwaua Man City. Hilo ni gazeti la Dimba katika kurasa zake za nyuma ili hapo. Nikamata gazeti jingine la michezo, ni gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe anakuambia Simba yaiachia msala Yanga pamoja na Yanga kafu, afu anakuambia Okwi naye atengewa shilingi bilioni 1.2. Afu anakuambia Man United yavurugwa kwa cross. Pia anakuambia ajibu kamliza banda I say. Afu anakuambia huko kwa Msuva zege halilali unaambiwa. Unaona bwana. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Tuligeuza katika kurasa zake za nyuma na kuambia mshtuko, mtikisiko, Mourinho atumia dakika 12 kujieleza. Kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji, Mourinho huyu hapo ametumia dakika hizi hapo 12 kujieleza mpenzi mtazamaji. Hapo ndo mwisho wa magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Kama utakumbuka Jumapili waga magazeti sio mengi sana mpenzi mtazamaji. Kikubwa endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Usiache kutufuatilia kuanzia siku ya kesho Jumatatu magazeti waga ni mengi sana. Siku ya Jumapili leo magazeti waga ni machache sana mpenzi mtazamaji. Usiache kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kupokea magazeti hayo kila siku hapa hapa alfajiri, katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumapili njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.